Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ujumbe unasema roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri. Ukisoma Biblia hii utaona ya kwamba watumishi ambao walivunja rekodi katika utumishi ni wale watumishi ambao walikuwa na ujasiri usio wa kawaida. Kazi ya ufalme ni vita, imeambatana na vita kubwa sana. Uko ufalme wa Mungu aliye hai, lakini uko ufalme wa Mungu anaitwa Ibilisi, Shetani. Mara zote utakaposimama kufanya kazi kwenye ufalme wa Mungu wetu wa mbinguni, huyo Mungu wa dunia hii Shetani atainuka na mawakala wake kuhakikisha kwamba na kukwamisha. Na ndio maana mara zote Mungu alipokuwa akichagua watu wa kutumika, aliwapima kwanza kwenye eneo la ujasiri. Pengine hii ndio sababu watu wengi wamehoji uhalali wa mtumishi fulani, kwa nini Mungu anamtumia na kwa nini huyu mwingine anaonekana na sifa sana lakini Mungu hamtumii. Pengine hii ni moja ya sababu kubwa ambazo Mungu amekuwa akiziangalia kuwaita watu watumike kwenye ufalme. Maana wengine yamkini kweli ni watakatifu, ni wazuri, waaminifu, wanyenyekevu, lakini ni watu ambao hawana ujasiri. Kuwa jasiri haimaanishi kwamba hakuna vitu vinavyotisha. Haimaanishi ya kwamba hawako watu wanaokutisha. Ujasiri unatokana na kwamba unakutana na vitu vya kutisha, unapambana na watu wa kutisha, unakutana na misukosuko ya kutisha ambayo hata ukiangalia unaona kifo hiki hapa, lakini cha ajabu unasonga mbele hivyo. Shalom, shalom.